Wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Barikini, ombeni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa katika Kristo, kama nilivyosema hapo mwanzoni, leo ni Jumapili ya 7 ya mwaka C wa Kanisa. Na Jumapili ya leo, kwa mujibu wa masomo yetu, tuna utajiri mwingi kabisa ambao kwayo tunaweza tukatafakari. Na kama nilivyosema mwanzoni, masomo yetu yote, hasa somo la kwanza, wimbo wa katikati na Injili, yanarandana sana, yanazungumzia huruma, kupenda. Na katika somo la pili kutoka waraka kwa Wakorinto, utimilifu wa upendo ni katika ufufuko. Maana ufufuko ndio upya wa maisha, na anayependa kweli anapenda katika upya. Basi wapendwa, katika tafakari yetu ya leo, naomba tuanze na somo la kwanza, lakini kwa namna pekee tafakari yetu itajikita katika Injili. Na katika somo la kwanza ambalo ni dokezo la Injili, tunakutana na Sauli na Daudi. Sauli mfalme wa kwanza wa wana wa Israeli, na Daudi aliteuliwa baadaye, lakini kijana huyu aliyekuwa mwema katika utendaji wake anadhihirisha makuu, na Sauli anamuonea wivu, anajaribu kumuua nyumbani kwake, anashindwa. Daudi akakimbilia porini huko jangwani. Ndio somo letu la leo, somo la kwanza, tunaona Sauli anamtafuta Daudi ili amuue, yeye na wanajeshi wake. Wamemsaka huko porini kwenye mapango, hawakumpata. Usiku umefika, Sauli amekwenda kupumzika na wanajeshi wake wale maarufu hodari wamemzunguka. Daudi na yeye yumo mule mule, anamuona. Wakiwa wamelala, Daudi na binamu yake ambaye alikuwa ni askari hodari sana wanakwenda kwa Sauli. Yule binamu yake Daudi anamwambia, sasa tumepata mahali, tazama Mungu amemweka katika mikono yako adui yako, niachie nipige pigo moja tu. Maana alikuwa askari mzuri, napiga pigo moja tu anakufa hapa. Lakini tazama Daudi anavyosema, licha ya kuwa Sauli amethubutu, amemkosakosa mara kadhaa nyumbani kwake, lakini huku kote na anamuinda ili amuue, amwangamize. Lakini Daudi anasema, tazama kama Bwana aishivyo, sitanyonyua mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Usifanye hivyo binamu yangu, usimuue. We tuchukue vilivyo vyake, tuondoke, tumsamehe. Ametenda mabaya, lakini sisi tusitende mabaya. Usinyanyue mkono wako kwa masihi wa Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo Daudi hapa anatufundisha tusilipize kisasi. Kila mbatizwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa sababu ulipobatizwa umepakwa krisma, wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Katika mahusiano yetu hapa na pale tunaweza tukakosana, lakini leo neno la Mungu linatuambia, tazama wewe usinyanyue mkono wako dhidi ya mpakwa mafuta wa Bwana. Usinyanyue mkono wako dhidi ya Mkristo mwenzako. Usinyanyue mkono wako dhidi ya frateli mwenzako. Usinyanyue. Maana kuna mapigo ya mkono, lakini kuna mapigo ya ulimi, masengenyo, maneno mabaya, kumtendea mwenzako ubaya kwa maneno. Lakini sisi tulio Wakristo tusiwe kwa ajili ya Wakristo tu, kwa sababu dini yetu inatufundisha kwamba mwanadamu yoyote ameumbwa kwa sura na mfano wake Mungu, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hatupaswi katika maisha yetu kumtendea mtu yoyote jambo baya. Usinyonyue mkono wako dhidi ya mtu, hiyo ni sura ya Mungu. Usinyanyue ulimi wako wa maneno wa masengenyo, ile character assassination, usifanye hiyo kwa mtu yoyote. Ndio leo tunachofundishwa, hata kama amekukosea, tushinde hilo. Lakini leo basi, kama nilivyosema, Somo la kwanza linadokeza Injili. Na katika Injili basi Kristu anathubutu kutuambia hivyo, wapendeni hata adui zenu. Na leo basi katika Injili ambayo tunasema kwamba tafakari yetu itajikita hapo, tutatafakari pamoja mambo makuu matatu. La kwanza, matendo, chaguo. Wapendwa, maisha ya mtu yanadhihirishwa katika matendo yake. Matendo ndiyo maisha. Kuishi ni kutenda. Kuishi ni kutenda. Na matendo ya mtu yadhihirisha undani wa mtu, na matendo ya mtu yaonyesha mtazamo wake. Matendo ya mtu yathibitisha jinsi alivyo kwa ndani, kwa sababu yamfunua. Na leo tunachofundishwa kikubwa hapa ni kuwa na mtazamo chanya, kuwa na mtazamo wa wema, kuwa na mtazamo unaojenga. Kutoka katika huo mtazamo ndio yanatoka matendo. Ndio hapo tunapoongelea juu ya fundamental option and concrete moral acts. Yaani kwa Mkristo chaguo lako la kwanza na kubwa, ambapo kwayo ndio chanzo cha matendo yako, ndio chanzo cha maisha yako, ndipo hapo ambapo kwayo unapata mwelekeo, ni Kristo Bwana. Christ is our fundamental option. Na kutoka katika Kristo ndio utende. Yaani kama Kristo akiwa ndio mtazamo wako, ndio muono wako, ndio chemchemu ya matendo yako, basi utatenda yaliyo yake. Lakini Kristo ni nani? Kristo ni Mungu kweli na ni mtu kweli. Na katika filosofi tunapomzungumzia Mungu aliye mwema, tunasema kwamba yeye ndiyo summum bonum. Yaani sio tu kwamba anatenda mema, ila Mungu ndio wema wenyewe. Kwa hiyo kumbe kama tunamchagua Kristo na kuwa Kristo, kwa kuwa Wakristo tumemchagua Kristo, tunapaswa tumkumbatie Kristo. Katika Kristo kuna bubujika wema. Na hivyo kumbe wewe uliye Mkristo, kama umemchagua Kristo, umefungamana na Kristo, na hilo ndio chimbuko lako, basi wapaswa kububujika yaliyo mema. Wema ule wa Kristo ujionyeshe katika matendo. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alipokuwa anauzungumzia Ukristo. Sasa unajua saa nyingine watu wanadhani labda Ukristo umejaa makatazo. Don't do this, don't do this, don't do this. Hapana, Ukristo umejaa matendo, do. Tenda hiki, tenda hiki, tenda hiki. Na kama tulivyosema basi matendo ndio yamfunua mtu wa ndani. Ndio maana leo Kristo anapoanza katika injili yake, injili ya Luka, anaanza na matendo, vitenzi vikuu vinne. Tumesikia hapa, anasema nawaambieni pendeni, penda, love. Nawaambieni tendeni wema, do good. Nawaambieni wabarikini, bless. Ni tendo, kutenda, bless. Nawaambieni waombeeni, pray for. Vitenzi vikubwa vinne ambavyo vimejaa uchanya. Kwa hiyo kumbe kwa Mkristo mwenendo wa maisha yake yapata kupaswa kuwa mwenendo uliosheheni, ulio na mwelekeo chanya, positive attitude towards life. Uchanya ujidhihirishe katika muondoko. Leo injili yetu na katika tafakari yetu tunaalikwa kuwa na muondoko uliochanya, kutenda yaliyo mema, kutenda yaliyo chanya, kwa sababu Ukristo ni kutenda, na kutenda kwenyewe ni kutenda kuliko chanya. Muondoko wa Mkristo uwe chanya, positive. Lakini vile vile Kristo leo anatuambia katika kutenda kwenu huko, basi hata huko kutenda kwenyewe msirizike na kitu fulani. Maana kama niko na hiyo tu, mbona hata Mafarisayo wanafanya hivyo? Ukisoma Injili ya Mathayo, mbona hata Hata wapagani wanatendeana hayo. Lakini hapa anatualika vile vile katika kutenda yaliyo mema, tukiongozwa na taratibu na sheria, tusiishie katika andiko la sheria, ila tuende katika roho ya sheria. Ndio maana hapo anasema nenda hatua mbele zaidi. Kwa aliye Mkristo hariziki na ndio hiyo kwamba kutenda tu hapa, lakini uangalie kwa undani zaidi ile roho ambayo ndani yake ni chanya. Ndio maana hapa anasema mbona hata wengine wanafanya hivi, wewe nenda zaidi. Kwa hiyo maisha yetu ya Kikristo yajikite katika wema, wema ulio zaidi, sio uliojikita katika sheria tu, lakini zaidi sana katika ile roho ya sheria, roho ya sheria. Na katika kutenda, wapendwa, tunatakiwa kujali haswa haki. Yaani katika maanake sisi maisha yetu tunasema ni maisha ya upendo, charitable life. Lakini charity, upendo, msingi wake ni haki. Kwa hiyo anayetenda matendo ya upendo ni yule mwenye haki. Na ndio maana hapa Yesu amesema hivi, kama mtu akikupiga shavu la kulia, mgeuzie la kushoto. Sasa maana yake nini? Ukipigwa shavu la kulia, mgeuzie na la kushoto. Je, maana yake ndio hiyo? Mbona yeye mwenyewe alipopigwa kugeuza? Kwenye Passion Narratives, si Yesu yule jamaa akamwambia unamjibu hivi kuhani mkuu? Akamlabua kofi, si ndio? Tena ilikuwa ni Kelebu, akampiga Kelebu. Mbona Yesu akugeuza la kushoto? Tena akasema kabisa, kwa nini wanipiga? Kama tunavyojifunzaga kuimba kule, wanipigia nini? Sasa mwe mnajifunza vizuri mafrateli, ili mtakapoimba siku ile muimbe vizuri. Kwa nini wanipiga? Sasa kumbe maana yake ni nini? Sio maana yake kwamba Ukristo ni unyonge, kwamba ukubali kuonewa. Usilipize kisasi. Ndio maana Paulo mtume anasema usitende, usilipe ovu kwa ovu. Kulipiza kisasi hakuponyi. Na Kristo anaposema hapo basi ugeuze mkono wa kushoto, maana yake usilipize kisasi. Kwa sababu ukilipiza kisasi umeamsha vita tu. Na sisi kama mwondoko wetu ni positive, kulipiza kisasi hakujengi. Kumbe charitable life, its base is justice. Kwa hiyo kama Mkristo unapaswa kupigania haki. Anza na haki. Katika haki ndio maisha yanaenda, na katika haki ndio utatenda yaliyo mema, na hapo utapenda. Usiruhusu haki yake inyang'anywe, pigania iliyo haki yako. Tuko pamoja? Lakini jambo la pili, wapendwa katika Kristo, ambalo leo nawaalikeni tulitafakari pamoja, ni pale Yesu anapotuambia wapendeni adui zenu. Tena na huku mbele anaendelea kusema wapendeni hata wanaowaudhi. Sasa utampendaje adui? Mbona kama haiwezekani tu. Lakini pale anaposema wapendeni adui zenu, ana maana ipi? Wapendwa katika Kristo, Injili hizi, Synoptic Gospels, zimeandikwa ile lugha yake ya asili kabisa ni Kiyunani, Kigiriki. Na katika Kigiriki neno kupenda, ili neno la Kiswahili ambalo tunalo moja tu kupenda, katika Kiyunani kuna maneno matatu. La kwanza, maana leo tumezungumzia kitenzi. La kwanza ni eran, kupenda, eran. Lakini ndani yake kuna neno lile, nauni yake ni eros, ambapo kwenye Kiingereza unapata erotic love. Maana hilo la kwanza, hilo kupenda ni kupenda kwa mapenzi, kwa mahaba, ambapo ndio chanzo cha ndoa, ambapo katika maandiko matakatifu hiyo kupenda inasemwa haswa katika ule wimbo ulio bora. Ndio kupenda huko, kupenda kwa mapenzi, kupenda kwa mahaba, ambayo ndio ile erotic love. Lakini Yesu anapozungumzia hapa muwapende adui zenu, hatumii neno hili. Lakini neno la pili tunalolikuta Kitenzi chake ni philian, phileo, kupenda. Na huku ni kupenda kule ambapo kumejikita katika urafiki. Ndio maana unaona hata maphilosophers, kama mnakumbuka katika kujifunza philosophy, upendo kati yao ni upendo wa phileo, flame, kupenda. Lakini kupenda kwa tatu ambapo katika lugha ya Kigiriki hii ya pili nayo haikukusudiwa hapa, lakini kupenda kwa tatu kuna kitenzi hiki agapen, I love, agapo, ambapo tunapata neno agape. Sasa hili ndio neno lilokusudiwa hapa. Na kupenda huku ambapo kunazungumziwa hapa ni kuwa na mtazamo wa kumzania mazuri mwenzako. Kwa Kiingereza, it's an active feeling of benevolence. Kufikiria mema mazuri. Sasa pale Yesu anaposema wapendeni hata adui yenu, hata huyu anayekukera, anayekuuzi, mfikirie katika jali mema yake, mazuri yake, umtakie mema hata kama anakuudhi. Ndio kupenda kwenyewe. Sio kule kupenda kwa mapenzi au hiyo ya nani. Adui yako muombee mema. Ndio hicho ambacho sasa Wakristo tunaalikwa hiyo. Na kumuombea adui mema ni kumuombea mabadiliko. Upendo unaponya, kisasi kinaendeleza tu ubaya. Nakumbuka tulipokuwa wadogo mtaani kwetu, kulikuwa kuna mama mmoja kwa kweli alikuwa mkorofi. Sasa unajua watoto wakigombana huko, sasa wewe mzazi ukiingilia na kuanza kutukana, basi yule mama alikuwa mkorofi kweli. Jirani, mmepigana ni watoto huko, mmenyang'anyana vitu, mtoto wake na ilikuwa toto lake lilikuwa linadeka kweli. Likirudi nyumbani kule linalia kwa sauti kubwa, hata umemfinya kidogo tu. Mama akitoka huko sio matusi hayo, atakutukana we mdogo na wazazi wako. Lakini nakumbuka mama mmoja jirani yetu alikuwa alipi uovu kwa uovu, bali alilipa uovu kwa wema. Katukanwa jioni ya leo, lakini kesho asubuhi akipita kwa yule mama anamsalimia, mama fulani, habari za asubuhi, umeamkaje, unaendeleaje, watoto hawajambo? Taratibu ule mwenendo wa huyu mama jirani mwema ulimbadilisha yule mama mwenye matusi, akabadilika. Badala ya kuwa adui akaponywa, akawa jirani mwema. Yawezekana. Wema, upendo unaponya. Wapendwa katika Kristo, jambo la tatu ambalo leo napenda tulitafakari pamoja ni mwaliko wa Kristo ambapo anasema sameeni, iweni wenye huruma, sameeni, forgiveness. Nakumbuka nikiwa jimboni kule, sisi tumebahatika tumekuwa na maaskofu kadhaa jimbo la Dodoma. Basi askofu mmoja wapo kati waliohudumia Dodoma alikuwa anaenda Bihawana seminari. Sasa amemsubiria dereva pale, wamepatana saa 9 bwana tuondoke, dereva hakuonekana. Basi askofu akaamua kuchukua gari kaondoka zake. Lakini unajua viongozi wana mambo mengi sana kichwani. Basi amefuata barabara ya lami, kaendesha vizuri kabisa. Sasa amechepuka ile aende Bihawana seminari na parokiani, barabara ya vumbi. Basi akiwa kule, mzee wa watu akaanza kuwaza parokia hii, anawaza hiki, anakwenda hiki, Anapokuja ninapoonana naye kesho, ananiambia, mwanangu, jana nusu nipate ajali. Kwani vipi? Nikiwa naelekea Bihawana kule, nimenani kule kwenye barabara ya vumbi, nikajikuta tu niko shambani kwa mtu. Na ikawa bahati sikutumbukia katika mfereji. Kwa nini? Alihama. Na kwa nini alihama? Kwa sababu hakuwepo. Maisha ni uwepo. Maana yake yani kwenye gari mule ulikuwepo mwili wake, lakini yeye hakuwepo. Ufanisi wa mambo ni pale mtendaji anapokuwepo. Presence. Presence matters a lot. Na mtu ni uwepo. Sasa kutokusamehe ni kujinyang'anya uwepo.
Na kama haupo wakati unatenda, umefungua mlango shetani akutumie. Na kama vile baba askofu ambapo hakuwepo wakati anaendesha gari, ikapeleka katika uharibifu, aliponea chupuchupu. Kama angekuwa kwenye barabara ya lami linakuja huko Tanga, singekuwa ajali mbaya. Lakini usipokuwepo unakwenda kwenye uharibifu. Kuto kusamehe, shetani anakunyang'anya uwepo, kwa hiyo unaelekea kwenye uharibifu. Na ndiyo maana Mungu anapomtokea Musa anajitambulisha hivi kwenye kile kijiti kinachowaka moto kisichoteketea. Sasa mimi unanituma huko, wakiniuliza wewe ni nani niseme nini? Akasema naenda kawaambie niko ambaye nipo. I am who am. First person singular I inabebwa na uwepo am, present. Na sasa I am ndio inakuwa presence, uwepo. Uwepo ndio unaoleta uhai. Uwepo ndio unaoleta ustawi. Uwepo ndio unaoleta kustawi kwa nafsi. Hii tunaita prosperity. Maana si swala tu la kuwa na mali au nini. Prosperity sio kuwa na mali, kuwa na utu ulio kamilifu. Na utu ulio kamilifu uliojaa matendo mema ni kwa sababu mtendaji yupo. Presence, present, I am. Na ndio maana Kristo mwenyewe anatuambia tunaposoma hasa katika Injili ya Luka, ya Yohani, neno hilo linajirudia sana, ego sum, I am. Anasema hivi, I am the bread of life, mimi ndimi mkate wa uzima. Injili ya Yohani sura ya 6 mstari wa 35. Mimi ndimi mwanga, I am the light of the world. Injili ya Yohani sura ya 8 mstari wa 12. Mimi ndimi mchungaji mwema, I am the good shepherd. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Uwepo ndio unaompa mtu ukamilifu, unaomletea ustawi, unaomletea utendaji ulio mwema. Mungu yupo. Sasa kama hujasamehe, manake haupo. Kuwepo ni sasa. Na ndio maana tunasema Mungu is eternal, maana Mungu ni sasa. Eternity means now. Sasa kama haupo katika utendaji wako, unapelekea uharibifu. Na asiyesamehe yupo jana, yupo sasa. Wewe sasa umekosewa, tuko Bihawana seminari, tuko form 1, form 2, kama siku hii ya leo ya Jumapili tunagombania mikate. Sasa nilikudhulumu mkate tangu tuko Bihawana mpaka leo umeyatunda, tukiniona umenuna. Yaani wewe uko jana wakati tuko mpaka 2022. Kuto kusamehe maana unaishi jana na hivyo haupo. Na kama haupo uharibifu. Mmekosana na frateli mwenzako mkiwa filosofi huko mpaka leo umemnunia. Hautaki kumsamehe. Lakini Yesu hapa amesema achilia. Maana kuto kusamehe umebaki jana na hivyo haupo, na kama haupo kuna uharibifu. Ndio maana Yesu leo anasema sameeni. Maanake kusamehe ni kuachilia, na kuachilia ni kuruhusu kuwepo sasa. Na ukiruhusu kuwepo sasa, wewe unashikilia zile tunu za kimungu, kwa sababu Mungu ni niko ambaye niko, I am who am. Na ukiruhusu kuwepo ndio utakuwa na ustawi wa nafsi. Kumbe leo Yesu anaposema achilieni, sameeni, maanake anatualika kuwepo ulipo. Na ukiwepo ulipo ni sasa, na ukiwepo kikamilifu katika usasa wako, uwepo sasa hivi, presence with the moment, present I am, utastawi, utakuwepo. Mmekosana huko, wewe bado unaishi ya jana. Ishi leo ili uzae matunda. Kuto kusamehe unabaki jana, huwezi kustawi. Hiyo BA utafanyaje sasa? Basi ndio maana leo Yesu anasema uwepo, samehe, achilia ya kale, ishi sasa. Jana ni makaburini, kesho ni mtazamo, maisha ni sasa. Ishi leo, uwepo leo ili upate kustawi. Tumsifu Yesu Kristo.